Hello, kama unavyoona wanafunzi wanaendelea kumalizia upishi wa karanga za mayai, na kuna karanga ambayo tayari wameshazitengeneza, wameshatoa jikoni, na hizo karanga sasa wanaziandaa kwa ajili ya kwenda rasmi kuanza kupaki. Kwa hiyo swala la upacking ama kuvifunga ndio linaanza. Unaweza ukaona wanafunzi wanabeba meza, wanabeba viti, maana yake wanaelekea katika sehemu ya kufungia zile ambazo ziko tayari.
Yaani hivi karanga tulizopika mfuko wa kwanza tulivyozitoa zilikuwa na rangi kama hii hapa, ambayo sio brown kabisa. Zikishapoa zinazidi kukaa zinakuwa na rangi kama hii hapa, rangi yake inabadilika. Kwa hiyo hizi hapa zipo tayari tunazitoa.
Naam, tukiwa bado SUA na zoezi letu la uzalishaji wa karanga za mayai. Sasa naona wamefika katika stage nzuri ambayo ni stage ya kupaki. Wanapaki karanga zao katika vipakti visafi kabisa kwa ajili ya kupeleka sokoni na kuanza mauzo. Shughuli kweli haikuwa rahisi, wamepambana vijana hawa mpaka kufika hatua hii. Kweli ni jambo la kuwapongeza. Sasa twende tupate maoni yao mawili matatu. Je, wameonaje uzalishaji huu mpaka kufikia sehemu hii? Habari yako?
Nzuri.
Naam, naona mnaendelea na zoezi lenu la kupaki karanga. Je, unalionaje zoezi hili kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu, zoezi hili naliona zuri na linapendeza.
Linapendeza.
Yeah.
Je, nyie kama klabu mlizamiria kuzalisha paketi ngapi?
Kama klabu tulizamiria kuzalisha paketi 75.
Naam. Ambazo paketi hizo 75 mngeziuza kwa bei ya shilingi ngapi?
Kwa paketi zetu 75, kila paketi moja tungeuza kwa shilingi 500.
Ndiyo, kwa shilingi 500. Naam. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia kwamba walizamiria kuzalisha paketi 75 na paketi hizo 75 walizamiria kila moja kuiuza kwa gharama shilingi 500. Je, malengo yenu yametimia kweli ya kupata paketi hizo 75?
Malengo yetu yametimia, zimepatikana zote paketi 75
Kwa kutumia kilo ngapi ambazo mlianza nazo?
kwa kutumia kilo 5 za karanga.
Kilo 5 za karanga za mayai. Naam, ni jambo la kufurahisha kweli kweli. Vijana hawa wamepambana kadri ya uwezo wao na hatimaye wameweza kutimiza lengo lao la kuzalisha karanga hizi za mayai mpaka kufikia. Naam, lengo lao limetimia na tunavyoona sasa wanaelekea, nadhani bila shaka ni hatua ya kwenda kuchoma kwa kuzifunga paketi hizi tayari kabisa kuanza kuingia sokoni. Naam, ndugu mwanafunzi, je, baada ya kumaliza zoezi hili la kupaki karanga hizi na soko lenu kwa ujumla lipoje? Mmetarget soko lenu liwe la namna gani?
Soko letu tumetarget kwamba
Ndiyo.
kwa hapa katika uzalishaji wetu au baada ya kufunga, soko la kwanza ni hawa wanafunzi wenzetu ambao wanatuzunguka katika shule yetu ya SUA, na katika oda zetu mpaka hapa tulipo tumetimia oda 62 tumepata, na kwa kila oda kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamechukua vifuko tofauti tofauti.
Naam, nadhani unaona inapendeza kwa kweli kwamba wamezalisha paketi 70 na kwa kuanzia tu hapa hapa walipo wao kama wanafunzi tayari wana oda zisizopungua 60. Hivyo ni jambo la kufurahisha kwamba wao wenyewe kama wanafunzi wanaonyesha mwamko juu ya kitu wanachokifanya, kwamba ni kweli wanakifanya kwa moyo na kwa kuonyesha mfano kwa jamii inayowazunguka, wameamua wao kuwa ndio wanunuzi wa kwanza. Naam, sina mengi ya kuendelea kuongea zaidi ya yote. Niwashukuru tu wanafunzi wao kwa ushirikiano wao, kweli wamejitoa kwa nafasi yao, na sisi kama viongozi Hatuna budi kuendelea kuwaunga mkono na kuhakikisha kwamba wanaendelea kutimiza ndoto zao, kwani biashara hii haitawasaidia tu wawapo shuleni, bali hata watakaporudi majumbani biashara hii itaenda kuwasaidia. Pia tutoe rai kwa walimu wao ambao wameweza kuonyesha ushirikiano kwa wanafunzi hawa kwa kuhakikisha kwamba wanafanya uzalishaji wao kwa kiwango cha juu na kuweza kukamilisha uzalishaji wao kama hatua iliyofikia. Naam, kama unavyowaona hawa ndio kundi la wanafunzi wa Business Club SUA Sekondari, wakiwa ni wa vidato tofauti tofauti kuanzia kidato cha pili, cha tatu na cha nne, ambapo leo walikuwa wamekutana shuleni hapa kwa lengo la uzalishaji. Sina mengi zaidi ya hayo, ni kuwatakia tu heri na fanaka katika biashara yao.